Ya leo nitakuelekeza namna ya kuweza kuzitumia message format 8 za WhatsApp. Inawezekana kuna format zingine unazijua, lakini nakushauri tazama hii video hadi mwisho, utaweza kuzijua format zote na zingine ambazo huzijui nzuri zaidi. Nitaanza na format number 1, inaitwa italic. Format hii nitaanza kuandika kwa, nitabonyeza underscore afu nitaandika ujumbe wangu afu nitamalizia underscore. Format ya tatu inaitwa bold. Format hii nitaanza kwa kubonyeza nyota afu nitaandika ujumbe wangu afu nitamalizia nyota. Format ya nne inaitwa strike through. Format hii nitaanza kwa kuweka hii alama alafu nitaandika ujumbe wangu, nitamalizia na hii alama. Format ya tano inaitwa monospace. Format hii nitaanza kwa kuweka hizi alama tatu alafu nitaandika ujumbe wangu, nitamalizia tena na hizo alama tatu. Format ya tano inaitwa bulleted list. Format hii inaweza kuandika kwa namna hii. Nitabonyeza nyota, nitabonyeza space alafu nitaandika. Au naweza nikatumia alama hii hapa alafu nikaruka space. Kwa naweza nikatumia nyota nikaruka space. Format namba 6 inaitwa numbered list. Format hii naweza nikaandika, kwa mfano nataka niandike list, nikaandika usisahau. Kwenye list nitabonyeza namba, nitaweka nukta, nitaruka dash. Format namba 7 inaitwa QT. Hii format nitaanza kwa kuweka hii alama alafu nitaruka dash, nitaandika. Na format ya mwisho, format ya 8 inaitwa inline code. Format hii naiandika kwa kuanza na hii alama moja, alafu nitaandika ujumbe wangu, malizia tena na hiyo alama. Na pia unaweza ukatumia shortcuts kwa kubonyeza ujumbe wako vile kama unavyotaka kukopi. Utabonyeza ujumbe wako alafu utabonyeza vidoti vitatu hapa, alafu utachagua italic, strike through, monospace.